Well, ningeanza na kuuliza what happened. Watu ambayo walikuwa wamependana, watu ambayo walikuwa wanafanya kazi pamoja, watu ambao walikuwa wanaitana ndugu, watu ambao walikuwa wanaitana William, William. What happened? Kumbe watu ya Mungu tujue kuna shaitani kweli, na shaitani ana nguvu nyingi sana, although hatashinda Mwenyezi Mungu. It is too sad kuanza kusikia ile mambo tunasikia. And I want to tell my president, we have done all what we could for you for 10 years. Miaka 10 tumekufanyia kazi. All the confusion which is in the country, wewe ndio umeleta. Umeanza mambo ambaye haiwezi kueleweka. And I want to tell you clearly, hii mambo unazungumuza mpaka ya deputy wako William Ruto that alikuwa anataka kupindua wewe. That's pure lie in the country. And you cannot be the president and the face of the president of this country. Baada ya kupea miaka 10 urudi uanze kuleta propaganda. Although I know there's a problem, umeenda kwa ODM pahali iko a lot of propaganda. Because what I know, hakuna Jubilee, hakuna Azimio, ni ODM na ODM ni Raila. I know that. Sikufikiria utaweza ingizwa hiyo kasumba ndani yako uanze kuzungumza mambo ya kuharibu nchi. Please, President, deputy wako hawezi kufanyia impeachment. Impeachment hufanyagiwa kwa bunge. Mimi ni mmoja confidential ambaye nimekuwa confidential wa deputy president kwa kazi yake na pia kwako. And if anything like that kulikuwa na sign ya aina hiyo, mimi nilikuwa mbunge ningejua. Unajua hii kitu ilitajwa na Maraga on the ruling and on the statement, hata akitoka akasema you are supposed to be impeached, wabunge ndio wamelala. President, you know very well, don't lie Kenyans. Sisi watu ambaye tulikuwa tuko kwa pande ya Ruto, we said in the parliament it cannot happen and it will never happen on the floor. Na tunataka hasa itolewe tukisema namna hiyo. Sisi on the floor. That time ODM was very happy for that. Hao huko nao. Na hao ndio walikuwa wanasukuma hiyo maneno yote ya kusema wewe impeached. It is not Ruto. It is not wabunge wale walifukuza wote. Nobody alikuwa na nia kama hiyo. Na nimekuambia tena and I will repeat telling you as a president ambaye tunaheshimu. My president, if you continue bringing propaganda, utajibiwa na utaaibika. You could have gone like Kibaki, go and retire. Wacha wale wanapambana na uongozi wapambane. But the way you are going now, let me tell you, na sitaki watu waanze kusema president anakosewa heshima because now amejiingiza kwa tundu hilo yeye mwenyewe. Hakuna mchezaji wa mpira ya timu moja lazima iwe timu mbili. Wao wameingia timu ya Azimio ambaye sio Azimio, ni ODM, and you are very weak in the leadership. Tuliwachiwa KANU tukiwa na wewe, ikiwa na 69 MPs, you have no leadership for the party. The end of the day we had 14. The end of the day ukasaidiwa na Ruto, tukakuwa na majority nini members of parliament, tukakuwa na majority women rep, majority governors, kila kitu, senators, ni tukakuwa na majority. Umeshindwa kulearn, you cannot learn. You have history ya kushindwa kulearn chama. Hata saa hii umejiingiza kwa Azimio, uonekanaga ukienda pahali Azimio iko na nguvu, uonekanaga wewe iko na watu. Kama ungekuwa president ambaye anaheshimu sheria na chama, wewe mwenyewe ungeenda na chama yako ya Jubilee, na I will tell you haungepitisha wabunge 10 kwa Jubilee yako. So don't lie people, don't bring propaganda. Ile moto unataka kuwakisha. Moi alisema, na nitarudia hiyo, wewe ulifunzwa na Moi, hata mimi, isipokuwa wewe ulikuwa unasomea kwa dirisha, mimi nilikuwa kwa darasa ndani. I want to repeat to you, kuwakisha moto ni rahisi, lakini kupima is very difficult. Umechukua media zingine, umeweka Njenga Mungai, kazi yake ni kutukanana, ni kuchoma nchi kama Rwanda. Let me tell you, you'll be answerable before God. Ile mambo unafanya na ujue wewe ndio umekamata kila kitu yote ya Kenya. Hiyo utajiri yako na familia utakuja kuichoma wewe mwenyewe. Because the way you are doing it, you are not doing it for peace.
Wewe ufanyi kwa kuunganisha watu, ni kupiganisha watu. What do you think of the people of Rift Valley who supported you 100%? Unawaekelea mambo ya uongo. Na sisi tunafikiri tutakaa namna gani watu wengine? Tukizungumza mnasema tunauzua uoga na nani? Si hatukuzaliwa tupiganage. Tulizaliwa kulisha watoto wetu na kufanya economy iamuke. Please the president, hiyo mambo umesema. Please, please. Kama uko laini ya Sabina Chege, kwa sababu hata huku kanisa mliiba kura. Na mimi nilisema hukuiba. I'm telling you, you are going in the wrong direction. Na mimi mtu akifanya makosa hata kama ni pande nyingine, mimi najibu. Hata kama ni pande yako unakuwa attack kwa njia mbaya, najibu. Unachukua wazee, elders, State House, unaenda kuwadanganya wewe mwenyewe. Unawadanganya. Ati kwa nini hukuita siku nyingine? Why have you not called them? Unaita hao sasa kwa sababu ya siasa. My president, I feel very sad when I see you the things you are doing. Actually, ni mambo ya aibu wewe kusimama na kusema ati deputy president ati alikuwa anataka kuimpeach wewe. That is not true. And as a president, please don't be lying. People want to lie with you, but they cannot lie with you with lying. Mambo ya uongo. Mtu ambaye ni kiongozi umeshindwa na leadership. Sasa hii mnasema wewe na Raila mnashikana, mtaamusha economy, mtafanya ile kitu kingine mtafanya. Ni nini imezuia nyinyi na mko pamoja? What nini inazuia nyinyi? Mko sitting room, mko dining, mko bedroom moja. Ni nini? You have all the power to do. Kuamsha economy, kurudisha fertilizer chini, kuacha kupiga watu wa bodaboda, kusaidia mama mboga. You can do it. Na mimi nataka kuambia Kenyans are looking, wanaangalia nyinyi. Wakati sasa World Bank imepea 830 something billion na watu bado wanaumia. Where are you taking that money? In politics? Hiyo ndio mnapeana kila pahali, mkizunguka ni pesa tu mnamwaga. Watu watakula pesa, but they will elect where they want. Hawatachukana kwa pesa. Just about a month or 2 months, 800 and something billion. Tena sasa nasikia iko saa ingine 300 and something billion. Hii pesa ni ya nini? Mafikiria yako ni kuacha nchi hii imechomeka. Na nchi ikichomeka itachomeka mpaka na mali yako ile wewe ndio umeweka mambo mengi, mashamba na kila kitu. You are the biggest investor kutoka siku ya baba yako, mabenki na kila kitu yote. Ukifikiria watu watachomeka na maskini watachomeka, you be inside it. You need to preach peace. Kusema ati deputy president ati alikuwa anapanga kuimpeach wewe na unaita wazee. Wewe kwanza umekula kiapo ya wazee. Why, how can you lie? Unadanganya wazee ndio waharibu nchi hii. And I want to tell you very clearly today, the elders, the politics ya Kikuyu community, no elders will influence the voting. I want to assure you that. Hakuna waibaji wata influence siasa ya Wakikuyu. Hakuna. All those doing you are doing, tumia pesa, haribu pesa, it will not help at all. How can you be inciter, Your Excellency? Uhuru Muigai Kenyatta, uwe inciter wa nchi instead of keeping the country in peace. Na mimi nauliza, you have uncles, uko na watu wengine wa kusaidia wewe. What is the problem? Umeona tu yule mtu akusaidia ni Murathe. Murathe mtu wa marijuana. Huyo ndio atakusaidia. We are not drunkard. We are normal people and we are not sick. Your Excellency, you are going in the wrong direction. And I want to urge the people of Kenya, muangalie uongo ambayo inakaa kama ni ukweli. Ati wanasema wataamusha nchi, wataamusha. Why can't they do it now? No, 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 no. Wako pamoja na Raila, they can pass in the law. Walete hata kwa bunge, hata sisi tukiweko, kitu yote ya kusaidia mwananchi tutasaidia na tutasupport. Lakini propaganda, ukiamuka ni propaganda. Na I told you, ile maneno utakuwa ukitoa utajibiwa. If you deserve respect, respect others and you will be respected. But when you continue with the propaganda, let me tell you, you are burning this country and God is seeing you, na Mungu hata kuacha hata wewe. Wengi wamefanya mna hiyo. Baba yako alijaribu kupindua serikali, kubadilisha katiba, ndio akuwe nini, ikakuwa ngumu. He died before that. I'm not saying you die, But I'm saying God can work in a different way. Be careful kuharibu nchi yetu ya Kenya. Don't burn this country. The road you are passing ni njia mbaya, na nimesema hapo mbele, hakuna Jubilee na hakuna Azimio, ni ODM. Na ODM ni nani? Ni Raila. Directors of propaganda na confusion. But I'm telling you Kenyans, they are going to elect the person they want. Now UDA, let me tell you, take it to the bank. We are going to have the majority member of the parliament. I know that. And we are going to be very strong because we are talking the truth, nothing but the truth. Mwekelee Ruto, mpake matope, mpake mafi, na mnajua Raila is expert. Ukitembea na yeye anakupaka mafi, waona nuka, na yeye anabaki kama hajanuka. He is expert of that. Atakupaka mafi na kwambia utanuka na yeye hatanuka. Sasa kama mko pamoja, Kajiado mnaanza kupigana. Anachukua governor, anaingisha ODM. Raila Odinga is looking for the number ya wajumbe. He knows that where you don't know. He knows that anataka kuwa na number in the parliament. Ndio akikuruka aweze kutwanga wewe mzuri. Hiyo kitu inapewa sijui ati ya director, ni director gani? Na mimi nashangaa Raila Odinga akisema ati Uhuru Kenyatta atakuwa advisor wake kwa serikali yake. Ati vile yeye naye amekuwa advisor ya Ruto, amekuwa advisor ya Uhuru kwa serikali ya Jubilee. Hata nyinyi mjisaidie, saa ingine mnafanya statement ambaye it making sense. So wewe Raila Odinga, kumbe wewe ndio advisor wa Uhuru, ndio mmeangusha serikali, ndio mmefanya njaa ingie, watu wanapigana huko Somalia. Nimesikia watu wanakufa kwa njaa, 12 people. Shame on you people. People are dying because of hunger. Now you are enjoying giving money, free money, when people are dying. People are dying on fight, wakipigana. Uende Pokot, uende wapi, ni vita. Baringo ni vita. But you yourself, you are enjoying. And you are having money to give people politically. Let me tell you, God is going to be with you. And God cannot reward people ambayo mnafikiria kuumiza wengine. Vita yote hizo hakuna kitu mnafanya. Mkipinduka namna hii, mnapiga watu wa pikipiki. Mkipinduka namna hii, mama mboga. Mnarudi kushtuka baadaye. You have no leadership. Let me tell you, and God is going to punish you people for the things you are doing. That's wrong. The more you are going to talk with the president, we are going to respond on you because we must say uongo ni uongo. Kama ni ukweli, we shall support. Lakini mambo yote ya uongo na propaganda, ukiamuka ni propaganda, ukiamuka ni incitement. Umeingizwa hiyo ugonjwa na watu ya ODM. And let me tell you, Kenyans are watching. Na mimi nikuulize, ukiona sasa kama Central watu yako watu wamekuacha, why don't you think twice? What is going to happen? And what is the problem? I urge the people of Rift Valley, let's be peaceful. Ile mambo yote mnasikia ikiwekwa ni propaganda. Msikubali, you did your best. Mkapigia Uhuru Muigai kura in a good way na mkafanya hiyo. Msijali. Kitabu ya Mungu inasema ukifanya vyema utalipwa na wema. Watu wa Rift Valley tulifanya wema. Wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anatafuta mtu wa kusimama naye akipigwa na Raila Odinga, alitafuta Ruto na Wakalenjin, tukasupport yeye na tukasimama na yeye. Ubaya kulipwa na ubaya, uzuri kulipwa na uzuri. The people of Rift Valley keep peace and Kenyans let keep peace, kwa sababu Uhuru Kenyatta pale anataka kutupeleka ni kupiganisha nchi hii na anataka kuwe na vita. Let not be part of that, the people of Rift Valley. Na nyinyi watu wa Rift Valley, hasa Wakalenjin, nyinyi mnyamaze kabisa. Kazi yenu mlifanya mkamaliza, wacha tupigane na hii Hii pepo mbaya, wacha tupigane na hii pepo mbaya mpaka dakika ya mwisho, and the country will be peaceful, na utafanya uchaguzi wa kutosha, na Rift Valley tutakuwa pamoja sisi wote na Kenya yote, na tutaweka amani mpaka dakika ya mwisho. Na whatever, hata ukiingizwa kidole kwa macho, be patient. Masikio na macho iko, you know history. Hii si kitu ya kuambiwa sasa ati mnaambiwa ati msikie. Uhuru Kenyatta, what he is telling us is not, it's not something we know. Na tunajua hao familia kazi yao ni kupiga watu wengine. They want nobody. And I urge them. Na Kenya muangalie familia ya Kenyatta ambaye tunamheshimu, ndio rais wa kwanza kwa nchi hii. Familia ya baba yake iko wapi? Kenyatta alizaliwa peke yake. Kenyatta was born alone. He has no daughter. He has no cousin. He has no uncle. Walimaliza hao wote. Ni familia ya pande moja. Lakini familia ya mzee Jomo Kenyatta, they finished their family. Now they want to finish the Kenyans. It will not happen.